Wanachama wa NARC Kenya wameandaa mkutano na wanahabari katika kaunti ya Kisii kuzungumzia mustakabali wa chama hicho kuhusiana na uchaguzi mkuu ujao.
Chama hicho kimekuwa kikipigia debe kwa kinara wake Martha Karua kupewa nafasi ya mgombea mwenza wa mgombeaji wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga.
Mwanahabari wetu Crispin Otieno yuko Kisii na anafuatilia taarifa hii, anaungana nasi hivi sasa kwa mengi zaidi. Crispin.
Na Mashirima, bila shaka sio kaunti ya Kisii bali ni kaunti ya Nyamira ambapo tulipo. Unavyotizama nyuma yangu, hawa ni wanachama wa NARC Kenya ambao wamefika hapa tayari ili kupigia upato kiongozi wa chama hicho Martha Karua angalau aweze kupewa nafasi katika ule wadhifa wa naibu wa rais katika muungano wa One Kenya Alliance. Ningependa kuzungumza tu na katibu mkuu wa chama hicho tawi hili la Nyamira aweze kutuambia kiini cha mkutano huu wa leo.
Asante sana mwenzangu, tunashukuru kwa leo venye tumekusanyika pia hapa. Pia kama Nyamira County tumeona ni vizuri tupeana maoni yetu, ni nini inaendelea kwa ground. Watu wanataka Mama Martha Karua kulingana na uwezo wake na yale ambayo tayari ameyatimiza kama kiongozi. Tumeona uongozi wake. Pia tungeonelea leo pia tujitokeze tuseme tunataka kuwe deputy president wa Azimio.
Mnaposema mngependa Martha Karua awe naibu wa rais, ni kiongozi wa aina gani kwa wale wa Kenya ambao labda wangependa kumjua zaidi?
Ni kiongozi mwenye record yake iko sawa, integrity, na most of the ministries zenye amekuwa kiongozi kuna mabadiliko, na akiwa uongozini, mnakumbuka yale amefanya. Katiba ya Kenya Constitution of 2010 alichangia zaidi, na kuna ule msimamo wake, na viongozi tunahitaji kwa Kenya ya sasa ni mama kama Martha Karua mwenye msimamo na mwenye maono. Tuna uhakika akiendelea hivyo na waungane na mwenzetu His Excellency Raila Amolo Odinga, Kenya itaendelea mbele. It will be the Kenya we desire if they will give her an opportunity to be the deputy president of the Republic of Kenya.
Shukrani. Tuweze kupata kauli ya kina mama hapa. Hebu tuambie unaitwa nani, kisha mbona unashabikia Martha Karua kama naibu wa rais?
Mi naitwa Chasi Ombogo Nyanyuki, aspiring women rep on the NARC ticket from Nyamira County. Na mimi kama mama ningependa pia kuchangia kwamba Honorable Martha Karua anafaa ili ndio apewe hii kiti ya Deputy President, sababu ya kutaka mama akue. Ningependa iangaliliwe gender, sababu gender kulingana na constitution, our constitution there is the third gender, two third rule yenye inatakikana itimizwe. Kwa hivyo ningependa hiyo iangaliliwe sababu ya two third gender.
Shukrani sana. Tupate kauli ya mwisho hapa. Hebu tuambie mama, unaitwa nani, alafu mbona unashabikia Martha Karua kama mgombea mwenza wa Raila?
Asante sana. Kwa majina ni Mheshimiwa Margaret Ongeri. Mimi ni kiongozi wa NARC Kenya Nyamira County, na ningependa tuwe na Martha Karua kama naibu wa Raila kwa sababu wakitengeneza constitution ya Kenya walikuwa pamoja, baba wetu Raila Odinga na Honorable Martha Karua wakaelewana watimishe ile constitution ya 2010 kuimplement, wakuwe na mama kama kiongozi. Wakati huu tungependa tunamuuliza, haturasimishi, lakini tunamuuliza baba wetu Raila Amolo Odinga achague mama Martha Karua kama kiongozi, na sisi tutafurahia. Na ukimchukua kama naibu wako, wamama wote hata wasoko, kila pahali tutajiunga, kila kabila, bora ni mama. Juu hata sisi tunataka kuongoza na tunataka ile constitution ya 2010 ile mlitengeneza, na sisi tuiunge mkono.
Asanteni.
Asante sana. Na Mashirima na Nimrod, kama ulivyosikia hapo ni kauli mseto tu kutoka kwa wanachama wa NARC Kenya tawi la Nyamira, wakisema kwamba kutokana na rekodi yake ya uongozi katika nyadhifa mbalimbali, wanaona kwamba Martha Karua yupo ama ako katika kiwango cha kuchaguliwa kama naibu wa rais katika muungano wa Azimio One Kenya Alliance. Kwa hivyo kwao ni kusubiri tu kuona iwapo Martha Karua atachaguliwa kama naibu wa rais.